Fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe kwenye taarifa zetu, ni kujuze matukio na matokeo ya siku. Mie ni wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Na tunaanza katika kaunti ya Kisumu ambapo Rais William Ruto ametua katika kaunti hiyo kuzindua nyumba za bei nafuu na hali kadhalika kukagua miradi mingine. Tunasanzuka moja kwa moja hadi aliko Rais William Ruto, tusikilize nyie pia yanajiri.
Tumekubaliana? Vile vile hii ziwa Victoria hatujapata rasilimali ya kutosha. Sasa nimeweka mpango mzuri, tumeweka bilioni 1.5, tuweke fish landing site, tusaidie vijana wa BMUs, tuhakikisha kwamba wanavua samaki ya kutosha, tuwe na cold room ya kutosha, samaki iwache kutoka China, tupate samaki kutoka Lake Victoria. Wakenya waendelee. Vijana mko tayari jameni? Mnasema tuendelee? Hiyo ndio kazi mnataka tuendelee pamoja. Wale watu wakijaribu kutuambia siasa mfululizo, tunawaambia kazi bila break. Ama nyinyi ni watu wa grupu gani? Nyinyi ni watu wa twende kazi bila break? Ati mnasema? Ati mnasema? Ati Kisumu mnasema? Ati mnasema 10 bila break? Iendelee kazi? Ama mnataka watuletee kisirani? Tuendelee na kazi. Wacha nimualike baba awasalimie.
Haya, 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 vijana hoye, vijana hoye, wafanyikazi hoye, Jothurwa mor, Jothurwa wil, Jothurwa ochiek, ero uru kamano. Nimerudi hapa sasa, hapa ni Kaloleni. Nimemwambia Ruto hapa ni nyumbani. Mimi nilizaliwa hapa hapa. Leo nitapeleka yeye mpaka kwa nyumba ya Jaramogi pale juu. Hivyo hapa tulikuwa tunacheza mpira kutoka kule, tunakimbia, tunarukuzana hapa na pale, tunacheza hata ile ya jua hapa hapa chini. Alafu kule chini tulikuwa tunakwenda tunang'oa ile makonge, tunanoa, nitapeleka naye shule. Sasa hapo nimeona kuna Makasembo Estate. Ndio Makasembo. Oroko wadga gutu. Wadga gutu simbradi ya makumia rangau. Kinyi urgi masira. Ndio Makasembo ndiye alikuwa yule nini center ya kwanza ya Central Nyanza. Sivyo? Kwa hivyo hii ni sifa kubwa sana kujenga mtaa pale inayoitwa Dio Makasembo. Vile Bwana Ruto amesema hii mambo ya affordable housing program ni mpango mzuri sana ya kimaendeleo. Maana yake mnajua binadamu wako na haki tano muhimu zaidi. Kwanza ni haki ya kuishi, haki ya maisha, sio the right to life. Pili ni haki ya chakula, haki ya chakula, the right to food, sawa sawa. Tatu, haki ya malazi, right to shelter, haki ya malazi pale ya kuishi, sawa sawa. Alafu nne, mambo ya afya, right to good health. Alafu ya tano, mambo ya elimu, haki ya kukwenda kupata masomo katika shule, sio? Ni mangapi? Na hii mambo ya affordable housing scheme inalenga yale mahitaji matano ya binadamu: kuishi, kupata chakula, kupata matibabu na elimu, si sawa sawa? Tena inapata ajira kwa vijana. Si vijana wanapata kazi? Vijana mko na kazi, mna furaha, mna furaha, mna furaha. Tunataka Mambo ya umaskini ipiganiwe hapa katika taifa letu. Tunataka vijana ambayo wanafanya kazi wapate mshahara sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Vile Bwana Ruto amesema ile reli inaitwa SGR itatoka Naivasha hadi Kisumu Dala, itoke hapa iende mpaka Kampala. Ikifika hapa Kisumu utajenga bandari mpya hapa kwa ziwa. Sasa meli itatoka Mwanza, itatoka Bukoba, itatoka Port Bell, inakuja hapa UK. Sawa sawa. Na bidhaa inatoka hapa, tunapata soko ya nje kule DRC, kule Rwanda, kule Burundi. Sawa sawa vijana? Sawa sawa. Halafu isitoshe, hapo Miwani tunataka kujenga special economic zone. Special economic. Hapo tutajenga viwanda. Hizo viwanda vitatumia rasilimali ya hapa kutengeneza na kupata bidhaa ya kuuza katika soko la ng'ambo. Hapo hapo katika Miwani yenyewe. Tuko hapo na ekari 2,000 ya kujenga special economic zone. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Sawa sawa. Sasa hapa Kisumu tuko na Ramogi Institute of Technology, RIAT. RIAT ndiyo ilikuwa kituo cha kwanza ambayo ilijengwa na wananchi wa hapa kwa njia ya harambee kujengwa pale. Sawa sawa. Sasa yale ingine ambayo yalifuata ni Kiambu Institute of Technology.
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisumu ambapo Rais William Ruto akiandamana na Raila Odinga wametua na wanawahutubia wakazi wa gatuzi hilo. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti anafuatilia taarifa hiyo, utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za baadaye. Na naibu wa rais